Ya kuwa na mifumo hii tunayoizungumza kwenye Zanzibar mpya, hii nchi itabaki hapa hapa kweli ilipo. Kama bila ya kuwa na mamlaka kamili, tusidanganyane, nchi hii haiwezi kuendelea. Kosa letu lipi? Kuungana? Haiwezekani. Kama ni kosa, mtu makosa ujirekebisha. Sisi hatuna ugomvi na mashirikiano, lakini hatuna ugomvi mkubwa na utumwa. Hatuna ugomvi sisi na partnership na whatever, lakini tuna ugomvi na dominionship. Sisi hatuna ugomvi wa mtu kama katoka nje kuja kufanya kazi Zanzibar. Tuna ugomvi na mtu kutoka nje ya Zanzibar akafanywa yeye ndio mwenye nchi na mwenye nchi akafanywa yeye ni mgeni. Hii haiwezekani. Nchi hii na wenyewe na wenyewe ndio waamue. This is our country. It will be ruled and governed by our rules. Itaendeshwa kwa maono yetu, itaendeshwa kwa matamanio yetu, itaendeshwa kwa makubaliano yetu tunavyotaka iendeshwe. Lazima huku ndio ambapo tufike.
Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba naamini kwa dhati ya nafsi yangu kwamba CCM zama zake zimefika mwisho katika Zanzibar hii, na naamini 2025 inshallah ACT Wazalendo itaongoza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Sasa katika brand promise hatukuzungumzia tu ahadi ya chama chetu kwenu nyinyi, ambayo na hakika makamu atakuja kuizungumza kwa vizuri kabisa, lakini pia tunazungumzia rais atakayetokana na ACT Wazalendo. Tunataka akumbukwe namna gani pale atakapoachia madaraka baada ya kuitumikia Zanzibar. Mnanifahamu? Kuna ahadi ambayo bila shaka rais atakayetokana na ACT Wazalendo ndio atakayesimamia kuitekeleza. Chama kitapimwa kwa ahadi hiyo, lakini tunataka kuonesha tofauti kwa huyo atakayekuja kuwa rais kutoka ACT Wazalendo. Tunataka akumbukwe na namna gani, na hilo la namna tutakavyomkumbuka lenyewe lina akisi Zanzibar ambayo ACT Wazalendo imedhamiria kuijenga hasa kwa ajili yenu nyinyi vijana. Lakini kawaambia Mansura, na hii mara nyingi katika jambo ambalo linanisumbua ndani ya nafsi yangu, siwalaumu vijana kwa sababu ndio matokeo ya utawala wa CCM. Imewavuruga vijana na watu wote wa nchi kuwa wategemezi. Kwa hivyo hata katika siasa kila mtu anadhani kuna watu fulani watafanya kazi fulani. Tunasahau kwamba nyinyi hamko hapa kwa ajili yetu, sababu kuna dhana wengine tunajenga hiyo kwamba wametuita viongozi. Huu ni mgawanyo wa majukumu tu, lakini kawaeleza hapa Mansur kwamba nchi yetu imevurugwa vibaya sana, haina misingi tena, taasisi zote tumezivuruga.
Tunataka mageuzi makubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo tunataka ikifika 2030 huyu rais ambaye tulimkabidhi kijiti 2025 tumkumbuke kwamba alikuwa ni rais aliyejengea Zanzibar taasisi za mageuzi, reformist president, kaibadilisha nchi. Lakini tunataka pia anaheshimika, tumkumbuke rais ambaye anaondoka kwamba alikuwa ni honorable man and honorable president, anajiheshimu na anaheshimika. Lakini si hayo tu, tunataka tumkumbuke vile vile rais wetu akiondoka 2030, na ila kuondoka msina wasiwasi, nitalieleza baadaye kidogo. Tunataka tumkumbuke kwamba rais aliyepata mafanikio makubwa, the most successful president katika history ya Zanzibar. Na tukisema success maana yake nini? Mafanikio maana yake nini? Yale ambayo mmeyazungumza, na kubwa mmelizungumza hapa ni ajira. Lakini kwa nini vijana wanazungumzia ajira? Kwa sababu bila ajira huna kipato, na kama huna kipato huwezi kusonga mbele. Tunataka rais wetu aondoke, kila kijana anaona fahari kwamba rais katuzalishia ajira, tena ajira za maana, sio ajira za 300,000 mwisho wa mwezi. Unanielewa? Tuwe tunaishi kama wanavyoishi watu duniani. Tunaishi Zanzibar ambayo ni Singapore ya Afrika. Lakini tunataka rais wetu akiondoka tumkumbuke kama rais ambaye kajenga Zanzibar taifa imara,